Taarifa nyingine ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, Askofu Mono anasema mchakato katiba mpya ukamilike kwa wakati.
Ukamilike.
Anasema kwamba askofu anasema anashukuru kwa sababu aliona nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema atafufua huo mchakato, lakini anasema anatamani sana huo mchakato ukamilike kwa wakati na uanze mapema ili kuruhusu watu kufanya kile ambacho wanakiweza kwa wakati.
Ukamilike kwa wakati. Okay. Sawa. Taarifa nyingine inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3. Hii ni ripoti maalum, chanzo watumishi wa afya kuvikimbia vituo. Imetajwa hapa chanzo watumishi wa afya kuvikimbia vituo vyao hivyo vya kazi.
Kuvikimbia vitu. Sasa ndio
Taarifa ndogo inasema licha ya serikali kupeleka watumishi wa afya mikoa ya pembezoni mwa nchi, baadhi huondoka, hivyo wachache wao hubaki kubeba mzigo mkubwa wa kazi, wakati miongoni mwa sababu zinazowakimbiza watumishi hao ni mazingira duni ya ufanyaji wa kazi.
mazingira duni ya ufanyaji wa kazi yanafanya hawa wafanyakazi wa sekta ya afya wakimbie.
Wakimbie vituo vyao
Sasa ukikutana na nesi, ukikutana na binti ambaye ni tuseme ukikutana na nesi na mkawa kwenye mahusiano, hasa yule ambaye yupo kwenye maeneo yenye vituo kama hivi, anakuambia anaweza akakwambia bwana sikia, naomba unioe.
ambavyo viko pembezoni,
Ukinioa mimi nitatoa sababu kwamba mimi nimeolewa, nioe ili niondoke huku.
ili ame huko kituo cha kazi. Kwa hiyo kumbe anatafuta sababu.
Unaweza kuona upo kwenye mahusiano lakini anakazana nioe. Sasa upo unamwona
Sasa vipi kwa mwanaume huyo nesi ambaye ni mwanaume?
nini? Wewe mwanaume.
Ilitajwa kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea migogoro katika familia ama ndoa nyingi kuvunjika ni hawa watumishi wanapokuwa mbali.
Umbali.
Unakuta baba yuko Mbeya, mama yuko Dar es Salaam, ama mama yuko Mwanza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto wao kukutana. Ukurasa wa 4, kumradhi Nehemia Mchechu. Taarifa imeandikwa hivyo. Kampuni ya Mwananchi imeandika kuhusiana na radhi hii kuhusiana na Nehemia Mchechu.
Wamemwomba msamaha.
Wameomba radhi bwana.
Kuna taarifa huenda ilikuwa imeenda wrong ama walitoa ripoti lakini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo wanaamua kuomba radhi. Naam.
Sawa. Taarifa nyingine ukurasa wa 3, majambazi Kigoma walianzisha wambipu Simon Nyakoro Sirro.
Mengele, katika historia mimi to be honest nilishasahau suala la majambazi kuvamia basi na kupora watu kwa abiria.
Wamembipu kwamba
Nilishasahau kabisa haya mambo. Yaani ni muda mrefu kwa sababu sasa hivi Tanzania tumesha move kutoka step moja kwenda step nyingine. Leo hii Tanzania tunaambiwa mpaka wakaruhusu na mabasi kusafiri usiku
Tushatoka huko.
masaa 24.
kwa sababu security ipo. Leo hii tunaambiwa kuna majambazi sio wamevamia basi Kigoma, wamewajeruhi abiria, sijui wamechukua wamepora na vitu.
Tayari sana.
Wamembipu Nyakoro.
Inakuwaje?
Wamembipu Simon Nyakoro Sirro.
Inakuwaje?
Sasa tusubiri yatawapigia.
Lakini kuna kipindi zilikuja tetesi hivi hivi, wakasema kwamba mtu anapataje ujasiri, silaha wanazitoa wapi? Hawa watu wanatoa wapi silaha? Ndipo ambapo pia hata jeshi la polisi wenyewe baadhi wakaanza kuhisiwa wale ambao labda pengine wanakiuka maadili, kwamba huenda kuna baadhi ya askari polisi ambao huenda wanashirikiana na nini na majambazi na vitu kama hivyo. Lakini katika taarifa hii kama walivyozungumza, jeshi la polisi limesema litashughulikia.
Sawa.
Lakini sasa sisi kama raia wa Tanzania kiukweli tunaomba tu jeshi la polisi litusaidie, kwa sababu mambo ya kupora kwenye mabasi tulishasahau mno.
Tushatoka huko.
Mimi nimeweka nukta gazeti la Mwananchi.
Kitambo sana. Kwa utafiti wangu binafsi Mengele, sasa hivi nimegundua watu wengi wanasafiri usiku kuliko mchana.
Yeah, of course. Ukifanya booking ticket ya usiku kuanzia majira ya saa 6 saa 7 umeshakosa siti.
Aha, mzee. Hatari.
Ashe, ukurasa mbele limeandika vita ya ubunge hapatoshi CCM.
Vita ya ubunge hapatoshi.
Hapatoshi CCM. Fulana mbinu za kidigitali zatumika kuchafuana, chama cha toa tamko, TAKUKURU ya nyatia nyendo za makada na wapambe wao.
Ndio.
Sio tu makada au watia
Mpaka wapambe. Hadi wapambe.
Kuna muda unaweza kutumia wapambe. Mpo tu kwenye sherehe mnasikia jamani tuna kikundi kinakuja kuleta zawadi. Kikundi kinatoka huko, sisi ni timu nani?
Timu fulani, timu Mengele.
Wanakuwekeni fedha pale. Alafu mwishoni wanamalizia msitusahau ndugu zetu. Ndugu zetu oye!
Unajiuliza Huu upendo unatoka wapi jamani?
Wapi? Mbona imekuwa ghafla?
Mbona imekuwa ghafla?
Mbona kwa kipindi kirefu tulikuwa hatupendwi sisi?
Unaweza ukajikuta ndugu katika ile shughuli, yawezekana iwe ni harusi ama iwe msiba, utasikia jamani, wenzetu wanaishi vizuri, sisi ambao tumetoka mikoa mingine utasikia jamani, eneo hili wanaishi vizuri, mpaka nani amekwenda kutoa
Wanaishi vizuri sana mpaka mitano mingine ipite.
jomba. Sasa nikimnukuu hapa Amos Makalla anasema wakati zoezi hili likihitimishwa na uamuzi wa mwisho wa kamati kuu, ni wazi kwamba wanachama walioomba ni wengi sana na wote wana nia nzuri kwa chama chao, lakini ni ukweli usiopingika kwamba nafasi ni chache kuliko walioomba.
Undugu wa miaka 5.
Kwa walioomba ni wengi kuliko nafasi zilizopo Taarifa nyingine ukurasa wa mbele limeandika Malasusa
Nafasi chache, kama ajira TRA tu.
Kama ikabidi tu waongeze.
Hizo.
Sasa Askofu Malasusa alia na mikopo.
Ndio.
Kivipi? Nikimnukuu hapa ukurasa wa 3 anasema wako watu wengi, wako Wakristo wengi wamebeba majeraha ndani ya mioyo yao na wanasubiri tu wapate nafasi ya kuweza kulipa. Wako ambao wamedhulumiwa, wako ambao hawajalipwa maswala haya ya mikopo, vikoba, yani yanaumiza mno. Malasusa anasema watu wanateseka. Katika habari picha hapa inaonekana Askofu Malasusa kwa maana ya mkuu wa kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT akiwa pembeni na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Taarifa nyingine, watu 5,000 kushuhudia uzinduzi Dira ya Taifa 2050.
Ndio.
Itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 7. Mheshimiwa Rais atakwenda kuzindua Dira ya Taifa. Polepole ajiuzulu balozi, na tumekusomea pia kile ambacho amekiandika katika barua yake kurasa wa 5.
Ndio.
Lakini mwanafunzi auawa kikatili kisa kukataa kuchunga ng'ombe, na hii imetokea Singida pale.
Hatari sana. Hatari sana.
Amekataa kuchunga ng'ombe, ni babake mkubwa yule.
Ukiangalia huyu ni si baba yake mzazi, pengine ni baba yake mkubwa. Kwa sababu tu mtoto akawa amekataa, pengine hakumsikiliza sababu ni nini.
Babake mkubwa.
Labda angesikiliza ajue sababu ya mtoto kukataa kwenda kuchunga, na hapa taarifa inasema ni mwanafunzi.
Mwanafunzi
Kwa hiyo ba mkubwa alikuwa na njia nyingine sahihi ya kufanya kuliko kufanya hichi ambacho Yes.
ya kufanya amekifanya. Pressure inapanda,
Makalla ashusha pressure watiania, pressure
pressure inashuka,
Subiri habari ya Polepole.
inapanda, pressure inashuka. Taarifa ndogo inasema afafanua katika wanachama wa CCM waliojaza fomu hakuna hata mmoja ambaye jina lake limekatwa.
Sasa wewe
hayupo.
Hayupo. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima.
sema tu
Kama umesikia huko kuna mtu amefyekwa, chama kimesema bado
Hayupo. Kama ulisikia kwamba, kama ulisikia, tunaanza jimbo la Iringa mjini hapa. Kama ulisikia Peter Simon Msigwa amefyekwa,
yupo na bado mchakato huo haujafanyika.
kama ulisikia Moses Ambindwile amefyekwa,
Kafyekwa, taarifa hizo si za kweli.
si kweli. Kama ulisikia Jessica Msambatavangu amefyekwa, matapeli.
Ogopa matapeli,
Kama ulisikia Fadhili Ngajilo amefyekwa,
ogopa matapeli.
kimbia tena, toka hapo unakimbia kweli kweli, na wengine wote.
Hajafyekwa wala hajafyekeshwa, haipo hiyo.
Sawa. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Uhuru limeandika Majaliwa asisitiza matumizi nembo ya taifa kibiashara. Made in Tanzania endelee kutumika vizuri jamani, itumike vizuri, tujivunie.
Mlisema hatuna nembo.
Sasa hii hapo
Bidhaa mnazalisha mnaenda kuweka nembo za nchi nyingine. Sasa nembo tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Unachotakiwa tu kufanya cha kwanza ni kujivunia nembo yako. Alafu kama wewe ni mzalishaji wa bidhaa kutoka Tanzania, bandika ile nembo.
Tena hapa tunazungumza na hao wawekezaji.
Ndio.
Wewe hata kama ni mwekezaji umetoka Marekani, ndugu yetu upo hapa, bidhaa zako unazizalisha hapa Tanzania. Kwa kuzingatia mwongozo na kanuni na taratibu, bas fuata kile ambacho kimezungumzwa. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima, Mbeto anasema Rais Samia ameitendea haki nchi.
Rais Samia nchi.
Ameitendea haki nchi. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Aliyejaribu kuua mkewe afungwa miaka 10 jela, ukurasa wa 21.
Yeye huyo.
Mfungwa acha aende akapambane huko kidogo, maana ichukulia sheria mkononi. Majambazi waibia abiria, wajeruhi 4 kwa rungu, ukurasa wa 6.
Hii ndo tumezungumza ile ya Kigoma.
Hii Wamembipu.
Waliombipu Murilo.
Kuna mtu mmoja ameandika ujumbe kasema, Azori, Kigoma hayo mambo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Siro. Aha.
Anasema kwa Kigoma nani, lakini hatujapata taarifa za hivi za miaka hivi karibuni kuhusiana na majambazi si kuvamia kwenye basi na kupora. Haya mambo tulikuwa tumesahau.
Yes.
Lakini pia yawezekana pia ilikuwa ni juhudi kubwa ya jeshi la polisi. Sasa imekuwaje tena haya mambo yanarejea?
Mimi nimemaliza gazeti la Uhuru.
Moja ambalo nipo nalo hapa ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ukurasa mbele imeandika serikali yatoa maagizo kukuza biashara, mauzo maonyesho Sabasaba ya paa, ukurasa wa 7 wa gazeti hili asubuhi ya leo. Lakini Majaliwa anasema dini zijenge amani.
Zisilete chuki.
Zijenge amani, sio chuki.
Dini.
Zijenge amani.
Dini.
Tuelekeze yako mambo ya kuzingatia, hasa kukemea matumizi ya dawa za kulevya. Lakini CCM yaagiza waliochukua fomu watulie, tulieni, wala msiwe na haraka, tulieni hivyo hivyo. Makala asema hakuna aliyekatwa, atia neno kuachia ngazi polepole, kurasa wa 4 wa gazeti. Lakini Tanzania kujiimarisha uchunguzi ukimwi, homa ya ini, ukurasa wa 5. Taarifa ya mwisho imeandikwa hapa, kampeni Samia yamrejesha ya kampeni ya Samia yamrejeshea mama mtoto.
Ili msisome gazeti la Mwanaspoti kwa hisia, naomba nisome mimi. Sikiliza.
The Blues hatuna kelele leo.
Haya mnapokea maagizo.
Mwache asome, mwache asome.
Soma.
Kama unakataa maagizo unasema
We soma tu, we soma,
We soma. Hatuna shida. Sisi kwanza pengine
Maana sasa ukisema magazeti wasome watu wa Chelsea hapo itakuwa ni shida.
wewe soma gazeti.
ilitakiwa kupumzika.
Tena inabidi msinijibu.
Soma tu gazeti.
Msinijibu, mkae kimya. Gazeti hiyo umeplay nini?
Blue is a color. Simuona chata ilivyopendeza pale. Rangi fulani ya blue imepoa.
Hii light blue so blue.
Sawa tu.
Ila kuna blue ndani yake.
Lakini si umeshataja blue?
Mbona kuna nyekundu pale?
Si umeshataja blue inatosha.
Mwanaspoti liliandika Conte in Chama out.
Sawa.
Kuna rangi ya kijani hapa, sijaona blue. Lakini mkata umeme anaonekana pia Conte, lakini mwamba sana. Kigogo Yanga thibitisha kivipi? Kamata gazeti hili. Lakini taarifa nyingine, Simba yahamia kwa beki Nigeria, kipa Morocco avunje ukimya. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wakati huo baba afichua dili la Mwenda Ulaya na mwenyewe afunguka kila kitu.
Mwenda gani?
Mwenda huyu huyu Israel, tena ni Israel sio Israel, Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Sawa sawa, babake amefunguka kila kitu.
Ulaya huko.
Arsenal FC, usije ukatia neno, usije ukatia neno.
Arsenal gani bwana?
Arsenal gani tena?
Arsenal gani bwana?
Hii ambayo mnasema mashabiki wa Chelsea walimia Arsenal.
Hii ambao wachezaji sisi wachezaji wakishachoka sisi ndio tunawapatia nyie.
Tuhuma, maelezo mengi,
Sawa.
Sahihi kabisa.
toa maelezo mengi.
Mshamchukua Noni Madueke.
Ya Mponza anaitwa nani wa michezo hiyo?
Umesema leo
Hamna. Sisi
Okay.
tusikuingilie kwenye majukumu.
umetukataza.
Sawa, Gyökeres.
Maliza majukumu.
Sawa, Gyökeres, habari kamili ukurasa wa 3.
Sawa.
Mama mfikiri ndo nashindwa, sishindwi.
Uzuri Nuru anakuangalia tu hapo.
Lakini WAFCON leo Jumatatu, Ghana dhidi ya Tanzania itakuwa ni saa 4 kamili usiku. Bwana. Lakini taarifa ya mwisho, hadithi mpya, asiyejulikana. Asiyejulikana. Imeisha hivyo hivyo.
Sawa.
Jicho la mwewe afadhali la Manula limeisha.
Chelsea ndio bingwa mpya
Kwani mbona tunajua mpaka utuambie.
wa dunia ngazi ya vilabu.
Wa dunia.
Ngazi ya vilabu ndio bingwa mpya Chelsea.
Msiseme wa nchi, wa dunia.
Unapokutana vibonde wenzako sasa.
Familia.
Ndio.
Subiri, subiri. Haiwezekani.
Busu nembo. Busu nembo. Busu nembo.